Kama unahisi hauielewi kazi yako ya ajira, jaribu kuiangalia kwa jicho la mfanyabiashara au mjasiriamali na badilisha mtazamo wako kuhusu unachostahili kulipwa. Kama unaamini kwamba unalipwa mshahara kwa sababu unahudhuria au unafika ofisini, anza kuichukulia kazi yako kama biashara ambayo unauza ujuzi na maarifa yako kwa mwajiri wako. Kwa mtazamo huu, utaweza kuijua thamani halisi ya kazi yako, utaweza kuijua thamani halisi ya vyeti vyako, thamani halisi ya elimu yako, thamani halisi ya ujuzi na maarifa ulionayo, na thamani halisi ya experience ambayo umekuwa nayo tangu ulivyoanza kazi. Utaweza kujua kama uko kwenye soko sahihi au hapana, na utaweza kujua kama wale wanaonunua kwako kama wanaitambua thamani yako au bado hawaitambui, na kama wanaitambua, je, wanailipia bei inayostahili? Inawezekana unachokiuza sokoni kinalipiwa bei ambayo iko chini kuliko thamani yake, au mara nyingine labda unalipwa zaidi kuliko unavyostahili. Inawezekana umekuwa ukidai bei ndogo kwa wateja wako kulinganisha na thamani ya kile unachokiofa: ujuzi, maarifa, elimu, taaluma na vitu vingine. Au inawezekana pia wanaonunua kwako washajua kwamba haujitambui vizuri na hauitambui thamani yako, kwa hiyo wana take advantage. Ukiichukulia ajira yako kibiashara kwa namna hii, utaweza kufanya maamuzi sahihi kuhusu career yako. Kwa hiyo ni kitu gani unatakiwa kufanya sasa? Lichunguze kwanza soko lako ulipo. Jiulize kama linajali matokeo ya kazi yako au linajali sana vyeti ulivyobeba zaidi ya miaka 10, 15 iliyopita. Angalia kama kuna soko lingine ambalo lina ofa zaidi, linalipa zaidi kwa kile kile ambacho unakiofa kwenye soko la sasa hivi. Angalia ushindani, ni wapi kuna ushindani mkubwa ulipo sasa hivi, au labda kuna sehemu wanalipa hicho hicho ila ushindani ni mdogo, na unaweza ukaingiza zaidi kwa ushindani mdogo na kwa effort ndogo. Na muhimu kuliko yote, iangalie bidhaa ambayo unaiofa sokoni. Angalia ujuzi unaouza, angalia maarifa unayouza, angalia ubunifu unaouza sokoni. Inawezekana vyeti ni vizuri, lakini mabadiliko ya soko yanakuhitaji uimprove, ujiboreshe, uwe na mambo mapya. Kwa hiyo iangalie bidhaa yako ambayo unaiweka sokoni. Je, inauzika? Kama wewe ndo ungekuwa mteja, ungeinunua bidhaa yako mwenyewe ambayo umeiweka sokoni? Kama huwezi kukinunua unachokiuza wewe mwenyewe sokoni, hakuna mtu mwingine yeyote ataweza kukinunua. Fahamu kwamba eneo lako la ajira sio eneo la matembezi wala sio eneo la charity. Unapeleka kile ulichonacho ili kinunuliwe na watu wengine. Usipoboresha bidhaa yako, usipoboresha huduma yako, ushindani utakuondoa. Na kama ukiona unapata hela ya bure kwenye soko ulipo, kama ukiona unapokea hela na haujui ni kitu gani unakiuza, haujui kitu gani unakiweka wewe sokoni, jua bidhaa ni wewe mwenyewe. Jua wewe ndo unauzwa kwa kile ulichokibeba. Jua wewe ndo unatumika kama nyenzo wakati wengine wakizalisha. Kwa maana nyingine, wewe unamilikiwa na wale wanaomiliki soko. Badilisha mtazamo wako.